Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY. Sasa tuendelee na zoezi la 17 ambalo lina maswali yafuatayo. Lina maswali ambayo yanatokana na mtihani wa kumaliza darasa la saba wa mwaka 2018, ambapo tutaangalia swali la 15 mpaka swali la 20. Ninakuomba uyafanye haya maswali. Baada ya kuyafanya utazame masahihisho yake ambayo yako huko mbele. Sasa tuangalie masahihisho. Tuanze na swali la 15 ambalo inasema kwamba uzidishe kilogramu 8 na gramu 50 kwa 5, kwamba uzidishe kwa 5. Ukizidisha hapo kwa 5 unafanya hivi. Kwanza unaangalia uhusiano uliopo kati ya kilogramu na gramu. Uhusiano uliopo kati ya kilogramu na gramu ni kwamba kilogramu moja ni sawa na gramu 1000. Kwa hiyo kwa upande kwa hiyo tutazidisha kwa upande wa gramu. Ikifika 1000 tu tunahamisha, isipofika tunaandika jinsi ilivyo. Kwa hiyo hapa maana yake utachukua 50 mara 5. Ukichukua 50 mara 5 unapata 250. Je, 250 inafika 1000? Hapana, haifiki. Kama haifiki 1000 maana yake unaiandika jinsi ilivyo 250. Alafu nakuja hapa 8 mara 5, 8 mara 5 inakuja ngapi? Inakuja 40. Kwa hiyo hapo unaandika 40. Kwa hiyo kwa hapa jawabu ni kwamba ni kilogramu 40 na gramu 250. Hili ndio jibu. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba andika namba inayokosekana katika mfululizo wa namba ufuatao. Tuandike namba inayokosekana hapa. Namba inayokosekana hapa ni ngapi? Mfululizo wa namba hapa ni 70, 85, 100. Hapa hakuna namba, alafu 130. Unaangalia ameendaje. Hapo ukichunguza vizuri unaangalia kati ya 70 na 85 kuna tofauti gani? Kuna tofauti ya 15. Maana yake alijumlisha 15. Na kutoka hapa kwa 85 kwenda 100 kuna utofauti wa 15. Ukichukua 85 kujumlisha 15 unapata 100. Kwa hiyo na hapa lazima utajumlisha 15. Ukichukua 100 ukijumlisha 15 unapata 115. Kwa hiyo namba inayokosekana hapa ni 115. Na ukichukua 115 ukajumlisha 130 ukajumlisha 15, ukichukua 115 ukajumlisha 15 unapata 130. Kwa hiyo hapa maana yake ni 115, kwa sababu hapa alienda anajumlisha 15, tulichukua hapa tumechukua 100 tukajumlisha 15 tukapata 115. Kwa hiyo namba inayokosekana hapo katika mfululizo huu ni 115. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba 7m utoe 1 ya 3 ni sawa na 2. Alafu utafuta thamani ya m. Ili tutafute thamani ya m katika mlinganyo huu unafanya namna hii. Unaandika ni 7m utoe 1 ya 3 sawa na 2. Unazidisha kwa 3 kwa 3 na hapo unazidisha kwa 3. Kuzidisha kwa 3 hapa itakuja 6. Hapa zinakwisha, baki 1. Hapo ukizidisha kwa 3 inakuja 21. 21 m. Ili tutafute thamani ya m hapo itakuwa hivi. 21 m utoe 1 sasa na 6. Hii moja inarudi huku, unatenga zenye herufi zinakuwa zinabaki peke yake na ambazo hazina herufi peke yake. Maana yake moja inarudi huku inakuwa 6 ujumlishe 1. Kirudi huku, kumbuka hapa ilikuwa ni kutoa, ikirudi huku inakuwa kujumlisha. Ukijumlisha hapo 6 kujumlisha 1 inakuwa 7. Ni sasa na 21 m. Ukigawanya kwa 21 kila upande na hapo ukigawanya kwa 21 hapa m itakuja iwe 7 ya 21, ambapo kwa 7 hapa ni 1, kwa 7 hapa ni 3. Kwa hiyo jawabu hapa ni sawa na 1 ya 3. Hili ndio jibu.
Thamani ya hemu hapo ni 1/3. Sasa twende swali lingine ambalo linasema kwamba tafuta kigawo kikubwa cha shirika, yani KKS cha 32 na 48. Tutafute KKS cha 32 na 48 itakuwa hivi. Hapa tunaandika 32 48, unapanga namna hii. Kisha panga namna hii, unaangalia namba ambayo ni ndogo zaidi, namba tasa ambayo ni ndogo zaidi ambayo inaweza kugawiwa na hizi zote ni 2. Kwa hiyo tunagawanya kwa 2 hapa. Inakuja 16, inakuja ngapi hapa? Inakuja 24. Unakuja hapa kwa 2 itakuwa ngapi? Itakuwa ni 8. Kuja kwa 2 hapa inakuwa ni 12. Unakuja hapa kwa 2 inakuja ngapi? Inakuja 4, kwa 2 inakuja 6. Unakuja hapa kwa 2 inakuwa 2, kwa 2 hapa inakuwa 3. Unakuja hapa kwa 2 ni 1, kwa 2 ni ngapi? Hii 3 ukigawanya kwa 2 haiwezi kugawia bila baki, tunashusha jinsi ilivyo. Tunakuja hapa kwa 3. Moja ugawanya kwa 3, hii haiwezi kugawia, tunashusha jinsi ilivyo. 3 ugawanya kwa 3 ni 1. Kwa hiyo ukimaliza hapo naangalia mahali ambapo zote zimeweza kugawia. Hii 32 iliweza kugawia 2 na 48 iliweza kugawia 2. Unaweza ukaweka katiki hapo. Unakuja hapa 16 iliweza na hii 24 iliweza kugawia 2, unapiga tiki. 8 iliweza na hii 12 iliweza, unapiga tiki. 4 iliweza na 6 iliweza kugawia 2, unapiga tiki. Unakuja hapa 2 iliweza lakini 3 haikuweza, hatupigi tiki. Hii moja haikuweza ila 3 iliweza, hatupigi tiki, zote inatakiwa ziweze. Kwa hiyo ukimaliza ili utafute KKS, unazidisha zote hizi zote ulizoziwekea tiki ambazo ziliweza kugawia. Kwa hiyo tutafute KKS hapo itakuwa hivi, itakuwa ni 2 mara 2 mara 2 mara 2. Kwa hiyo 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4, mara 2 ni 8, mara 2 ni 16. Kwa hiyo KKS hapa ni 16. KKS ya hapo ni 16. Sasa tuangalie swali lingine ambalo ni swali la 19 ambalo linasema kwamba 15.65 mara 12. Ukizidisha hapo itakuja hiwe hivi. 15.65 mara 12 itakuwa hivi. 5 mara 2 ni ngapi? 5 mara 2 ni 10. Unaandika 0 unaenda na moja kichwani. 6 mara 2 ni 12 na ile moja inakuwa 13. 5 mara 2 ni 10 na ile moja 5 mara 2 si ni 10 na ile moja ni 11. 1 mara 2 ni 2 na ile moja ni 3. Nakuja hapa inakuwa ni 5, ni 6, ni 5, ni 1. Ukijumlisha hapo inakuwa 0, inakuwa ni 8, inakuwa ni 7, inakuwa ni 8, inakuwa ni 1. Unaweka nukta 1 2 1 2. Kwa hiyo itakuwa ni 187.8. Hii sifuri kumbuka, ikiwa mwishoni kama hapa kuna nukta, hii sifuri huwa tunaiondoa. Swali lingine linasema kwamba 1 na 4 ya 5, 1 na 4 ya 5 uzidishe kwa 3 na 8 ya 9. Hapa inatakiwa ufanye hivi, uchukue 5 mara 1 ni ngapi? 5 mara 1 ni 5, ujumlishe 4 inakuja 9 ya 5. Unazidisha na 9 mara 3 ni 27, ukijumlisha 8 inakuja 35 ya 9. Ukirahisisha hapo kwa 9 ni 1, kwa 9 ni 1, kwa 5 hapa ni 1, kwa 5 hapa ni 7. Kwa hiyo hapa itabaki 7. Hili ndio jibu. Sasa Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, tutaishia hapo. Ninakuomba ufanye mazoezi lifuatalo. Ukimaliza kulifanya, ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.